So hello guys, what's up everybody? My name is Bernice Chege and this is Bernice Chege YouTube channel. If you are new here, karibu sana, feel at home. And if you are a returning subscriber, karibu tena sana. This is your home and this is where you belong. So guys, it's #RoadTo1000 subscribers and I know we will get there. I trust in you, my people, and I know you are people who has a good heart. So guys, continue liking, subscribing, watching my videos till the end. Continue sharing my link with your friends. And guys, I'm so happy, I'm so happy we are really growing. I can see your support and nashukuru sana sana sana. And always remember to hit the notification bell so whenever I'll be uploading something, you will be the first person to be notified. And guys, this is your channel, this is where you belong. And thank you so much guys as you continue watching and subscribing to my YouTube channel. So today's video, I want to share with you guys my journey to motherhood. And my journey to motherhood, it's a sweet story because I never encountered vitu mbaya mbaya. So in 2018, me and my hubby, we sat down and we both decided to have a baby. Juu sisi tulikuwa tunataka kupata mtoto time yenye sisi wote tuko ready, and God heard our prayers. So tulikaa chini and we decided to have a baby. And yes, it happened and I became pregnant and I was so happy about it. Yani I felt so happy. So my pregnancy journey haikuwa na stress mingi, but kenye tu niliencounter sana ni kutapika sana and kutematema mate. Though nilitematema mate till the last minute, but kutapika nilitapika I think the first trimester. So siwezi sema my pregnancy journey was a bad one. And I used to kula sana actually. I used to kula sana, but nilikuwa napenda hizi chakula za vibanda like chipo mwitu, mutura, supu, sausages za kuzungushwa na trolley. But I thank God it was a smooth journey. But I always say it's always a smooth journey if your partner is there to support you, if your partner is there to show you love, and if your partner is there to go through with you for the whole journey. Because mine, I felt it was so short. Hata tukienda clinic naambiwa your due date. Actually my due date nilikuwa nimeambiwa ni February 6, but she came earlier. She came on 27th January 2019. So I used to go to swimming, I used to walk. I wasn't lazy, let me just say I wasn't lazy. So let me tell you guys, siku ya masiku ilifika. So ilikuwa ni 26th January usiku. Sisi tumepika ugali, tumekula, tumewatch movie, tunaenda kulala. It was around, let me say it was around saa 8 za usiku. Tukadecide kwenda kulala. And mimi, as you know, before uende kulala lazima uende kwa washroom ujisaidie, then you go to bed. And that's what happened. But mi kwenda washroom, kutoka nikienda kupanda kwa bed, maji ikamwagika. And remember, we are first time parents, we don't know what's happening. So mimi naambia hubby, ananiuliza, "Ai, kwani hujamaliza kwenda choo?" I was like, "Ai, nimemaliza but sielewi." Nika assume. Nikapanda kwa bed kulala and the same thing happened. Maji ikajaa kwa kitanda, ikaspread kwa kitanda. So I got scared. Nikaambia hubby, when we call my mom, my mom ako mbali, so atakuwa scared. So I told him, juu tunakuanga na my aunt mwenye anaishi around us, we called her and we told her, and she told us, "Tokeni mwende hospitali right now, hiyo ni sign ya kuonyesha na uko karibu kujifungua." So guys, it was the time. Though mi nilikuwa nimeishi kama nimepack nguo za mtoto, nilikuwa nimepacking everything. So tulikuwa tuna request Uber, hakuna Uber inakuja. Juu ni usiku, tuna request Uber, hakuna Uber yenye inakuja juu hatukuwa na gari. So my hubby akapigia kazini yake. So kazini yake ndiye alitutafutia mwenye atatupeleka hosi. So Tukaambiana juu hosi yenye tunakwanga tumechagua through my hubby's NHIF iko far kiasi, so tukadecide wacha tuende hii kwa hapa public yenye iko karibu, ndio watuambie shida ni gani. So sisi kuenda kufika, daktari ananipima, ananiambia, "Bernice, your baby is too big, you need to go to a big hospital juu this is a cesarean section, this is a cesarean story, like lazima mtoto atolewe kwa tumbo juu ni mkubwa sana." Guys, I got so, yani nilishtuka design mpaka hata sikujibu daktari, hadi nikaishiwa na nguvu kwa miguu, so nilikaa chini. Akaniambia, "Kwani umeshtuka?" And I was like, "Zii, niko poa." So my hubby akaniambia itabidi tufanye kenye daktari amesema. Aya, hapo mbele kiasi kuna kuanga na hosi kubwa kuliko yenye tulikuwa tumeenda. Tukasema wacha twende hiyo badala ya kushinda tukienda Kiambu, juu hosi yenye naendanga ni Mercylet, iko opposite Kiambu Hospital. So kufika huko kulikuwa na watu wengi. So one of the nurses akakuja akaniambia, "Madam, I'll just tell you the truth. Usiwaste time yako kukaa hapa. Just go to another hospital juu hata huku hakuna beds." Ayayayaya. And don't forget guys, hiyo time nimeanza kushikwa na uchungu ya mtoto. Ujo, nimeanza kushikwa na uchungu ya mtoto kutoka niambiwe hiyo time before hata tufike kwa hii hosi ya kwanza, bado nilikuwa nasikia uchungu inakuja inapotea, inakuja inapotea, but sasa ilianza kukuja ile kali, na unasikia hiyo hosi nimeambiwa hata hakuna vitanda, so ni lazima ningevumilia to we go back home, tuchukue NHIF card, then we go to hiyo hosi iko huko Kiambu town. Guys, I was in pain, but nilikuwa tu najikaza juu my hubby anakuanga mtu so emotional, so sikuwa nataka kumwambia naumwa sana, but venye nilikuwa nasikia ni mimi tu najua. Juu tukiwa kwa gari tukirudi alikuwa anauliza, "Unasikiaje?" "Mimi niko poa, mimi niko poa." So we got hiyo place tulikuwa tunakaa, tukachukua NHIF. Mimi hata sikushuka kwa gari. Akachukua NHIF, then we had to go back from Ruaka to Kiambu, and I'm still in pain, guys, don't forget that I'm still in pain. Kufika kwa hiyo hosi kupimwa tu hivi, the doctor said, "Wewe hata umebakisha kidogo sana ujifungue." Na just tulitoka kwa nyumba kitu saa 8:30, saa 9, so tunaongelelea story ya saa 10, saa 11 ikielekea. Akaniambia, "Ah, wewe hata utafika 6 ama 7 kama hujajifungua." So akaambia hubby, "You go home tomorrow, ukuje na uji na thermos na supu, juu utapata bibi yako kama amejifungua." And let me tell you the funniest thing, guys, hiyo siku yenye nilishikwa na hiyo labor ndio siku simu yangu ilipasuka, so I had no phone. Hata nikiachwa kwa hiyo hospitali I had no phone. So mi nikawachwa. The nurses there are so good, the doctors there are so good. They're the same people wenye walikuja kutreat Pinkett, but that's the hospital that we usually go. So nikapatiwa nurse wa kunitembeza, tunatembea na nisugua mgongo and so on and so on. But the labor pains, me I've never felt pain kama yenye nilisikia hiyo siku. Mimi sijawahi sikia uchungu kama hiyo nilisikia hiyo siku. Aki sijawahi sikia. Mimi sijaisikia uchungu kama hiyo, but at least I was strong cause nilikuwa naambiwa na majirani zangu who walikuwa wako na watoto already, like when you unasikia hiyo uchungu, don't shout, unyamaze, ubreathe in. Hiyo kubreathe in itaenda ipush tu mtoto pole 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 pole. Juu nikishout nitalabor for so long, juu natoa tu hiyo nguvu nje, natoa tu hiyo nguvu nje. So I obeyed that what I was doing, juu hata nurse aliniambia the same thing, ukisikia uchungu unajikaza hivi, unaimeza tu, itaenda ipush mtoto pole pole. So at around 6 6:20 hapo hivyo, ai, uchungu ikazidi, juu nilikuwa nimeambiwa na nurse ukisikia kwenda haja kubwa unaingia hapa kwa labor room. We, mi nikasikia nasikia kwenda haja kubwa kabisa kabisa. So mi nikakimbia nikaambia daktari mimi nasikia kwenda haja kubwa, na akaniambia, "We, huyo ni mtoto anakuja, panda kwa kitanda." But I didn't know hiyo time yenye niliingia kwa hiyo labor room ndio hubby na ye alifika akakaa hapo kwa waiting room, akakaa tu hapo kwa waiting juu ni hapo tu nje. Ai, mimi nikakwenda kupimwa, the baby is here, ndio hiyo ni kichwa ya mtoto, but the problem was the baby mabega yake ilikuwa kubwa. So the nurse, this is hii na I'm sure mtacheka. So the nurse said, "We, this baby is too big, neni mlete," sijui alisema ni wembe ama alisema ni nini, "lazima tumkate." Mimi guys, mi nilipiga nduru. Wewe unasikia watu wanasema live and direct wanakukata. Mi scream, na akaniambia, "Hata ukiscream, madam, if unataka kusave mtoto wako itabidi tukukate ndio mtoi atoke."
And guys, hey, mi sasa nilikuwa nimeona sasa mi maisha yangu imefika mwisho, juu una imagine kukatwa ndo unakatwa ukisikia. So that's what happened. Na hizo vitu za kunikata zikiingia, imagine zinapita tu baba Pinkett hapo, zilikuwa tu zinapita na jotu na kuja kukatwa, but haya na otherwise the doctors knows better. So they come, they did sijui naitangwa whatever, sodomy, whatever, and the baby was out. Nikapush akatoka. And let me tell you guys, that moment I felt, yani nilifeel ni kama nimekuwa Bernice mwingine, juu the doctors walinitoa tu mtoto hata before wamkata everything, wakaniekelea kwa kifua. I forgot all the pain yenye nilisikia, nikasahau hata kama nimekatwa. Yani my life changed from that moment. My heart was filled with so much happiness and joy, yani hata siwezi elezea, yani siwezi elezea. I think I changed to a new person. And wakachukua mtoto, they had to cut the mkonyo, kwanza venye alitoka waliniambia gender, then wakamcut mkonyo, then they went to dress her. So ilikuwa ni time ya kuoshwa na kushonwa. Let me tell you guys, hata wakifanya hizi vitu zote mi sikuwa nasikia uchungu. Yani macho yangu sikuwa naitoa kwa mtoi, so nilikuwa nimelala nikiangalia mtoi juu alikuwa amewekwa kama pale hivyo. And when walimaliza kunifanya all those, wakadress mtoi, so I had to go and take a shower. But nikienda venye after nimetoka kutake shower, nikienda kwa bed yenye tulikuwa tumewekewa, juu ilikuwa ni ka room, kila mtu ako na ka room kake kenye atakaa. Me found my husband seated there, ashapatiwa mtoto na daktari. And I was like, "Ulikuja saa ngapi?" Akaniambia, "The moment uliingia hivi kwa labor room, that is the moment I was there." So I was like, nilikuwa namuuliza, akaniambia, "Sasa hata nimekusikia ukipiga nduru." Nikamuuliza, "Na sasa juu ulisikia nikipiga nduru, ulifanya aje?" Alikuwa ananiambia, "Me I was praying," juu unajua kupata mtoto, giving life to somebody else, like kuzaa mtu si kitu rahisi. You can both die in there, one of you can die, kunaweza tokea complications zingine. So he told me, me I had to pray kila kitu ikuwe poa. But the moment nilisikia mtoto amelia na the moment nilisikia ukiongea na madaktari, roho yangu ikatulia. So that's how I gave birth. Pinkett alizaliwa at exactly 7:10 a.m. on Sunday, 27th January 2019. And from there motherhood journey ikakuwa tu poa. Actually, the funniest thing, venye nilipata mtoi, so I told, after nimepata mtoi tumepatana na baba yake kwa ako ka room. I asked him for anisaidie na simu I tell my parents, juu sikuwa na simu. So I called my mom, na unajua ni Sunday, walikuwa wanaenda church. So I called her, I told her, "Mom, sasa uko aje? Mko wapi?" Akaniambia, "Sisi tunaenda church." And I told her, "Pinkett is here." My mom, hey, aliscream, aliscream. Hata I'm sure my dad was alikuwa anashangaa kwani kumehappen kitu mbaya. They never went to church, they came straight to the hospital. My mom came, akaanza kuosha mtoi, akadress mtoi vizuri, and I felt so much love at that day. And the funniest thing, juu sikuwa na issue yoyote, so mom requested the doctors, badala niache huyu mtoto, niwache hawa hapa na wana shida yote, waangalie kama wako na shida, kama hawana tuende home. And that's what happened. Tukapimwa, sisi wote tulikuwa sawa na mtoi, and we were released to go back home. Tukaenda home and life as a mother began. And being a mother is the most sweetest thing can happen to any woman. Yani uko na mtu mwenye unajua huyu mtu atakupatia mapenzi ya kweli, na ni kifo tu itai kuseparate na mtoto wako. And that's how my motherhood journey began. I'll do another vlog ya venye tuligrow sasa kutoka hosi mpaka venye tuko sasa hivi, almost turning 3 years. I'll do it on another vlog, but let me tell you guys, that was the happiest day of my life. That was the yani tuseme the day that I will never forget in my life. Becoming a mother, it's kinda a miracle, juu kuna watu wengi wanatakanga watoi na hawapati, and pia kupata ball unago nayo all through mpaka unajifungua vizuri na nyi wote mko safe is still a miracle, juu kuna mwenye anapata ball inatoka, anapata miscarriage. Kuna mwenye anapata ball akienda kujifungua, either yeye ana pass ama mtoto ana pass. So kujifungua mtoto na kurudi home kuwa safe, it's always a miracle and a blessing.
So guys, let me stop at that point. I'll do another vlog ya sasa kutoka hiyo siku tulienda nyumbani mpaka venye tumefika hapa, venye journey imekuwa. So stay tuned, guys, for more and more videos. Continue liking, subscribing and sharing, and always give me a like, give me a like, and don't forget to leave a comment. Don't forget to hit the subscription bell, so whenever I upload something, you'll be the first person to be notified. And it's #RoadTo1000 subscribers, and I know, guys, we will do it. And I'll come back here and say thank you, because nyie najua nyinyi watu wa nguvu. For the people who share my content, for the people who share my link, God awabless tu sana, and I'm so humble. And see you on another vlog, my guys. Mwah. I love you so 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 much. Bye, guys.